Na nilimuuliza mjomba, nikajaribu kutaka kuzungumza naye nijue hasa kinachomsumbua ni kitu gani. Lakini sasa magonjwa aliyonitajia anaumwa. Sema hapo kweli kuna mgonjwa hapa?
Nilikwambia nini kwani?
Mjomba wako anaumwa pepo punda.
Sasa pepo punda si ugonjwa wa watoto jamani.
Yaani mimi ndio nikajiuliza sasa, nikasema hii pepo punda hii si ni masindano ambayo tulikuwa tunachomwa kama kinga zamani?
Kuna deki mjomba.
Mjomba anaumwa kweli?
Ni hatari.
Sasa kubwa kuliko yote, anaambia huo ugonjwa anaumwa huo pepo punda, kuna ugonjwa ukikutana na huo ugonjwa, sijui mara unakimbilia huku, mara umekimbilia huku, mara sijui umekimbilia wapi. Ugonjwa gani mjomba huo? Anasema ugonjwa huo ni sulfate. Mjomba wako anaumwa.
Mtihani. Safi tena. Sasa si ni mfuko.
Na mimi ndo nashangaa nikasema au kwenye kutamka haya majina anayakosea.
Mjomba, mjomba, mjomba. Itakuwa. Labda pengine alivyoenda kupima akaambiwa lugha nyingine. Sasa yeye alichokinaki akajua labda ni sulfate. Labda utamkaji labda pengine. Labda tuje tukae vizuri tumuulize. Maana hiyo sulfate hapana.
Ila kwa magonjwa aliyoyataja sidhani kama kuna mgonjwa pale.
Yaani pengine akawa anaumwa kweli, ila utamkaji. Tunamwona sasa yeye alivyo.
Mimi nachoona nije nitenge siku niende naye tu nikajizilishie hivi kweli daktari huyu hapa anasema anaumwa haumwi.
Haeleweki yule. Makubwa. Kwanza ile unaondokaje naye? Atakubali kweli? Alafu mkifika kule akuchenjia.
Ananichenjiaje?
Haya sawa utaenda naye, lakini sidhani.
Sasa atakapokataa kwenda si ndo nitajua haumwi.
Yaani kwanza
Amka twende hospitali, unaondoka lini? Unaondoka kesho hospitali. Haya, amka twende.
jaribu.
Twende kupeleke.
Yangu macho.
Akikataa basi najua haumwi. Akikubali nikajizilishie sasa mimi twende nikusindikize.
Jaribu.
Sinamwambia hivyo tu.
Jaribu kesho tuone kama itawezekana.
Kwanza ameshakula?
Sasa hivi saa 8. Sidhani. Jackson. Jackson. Hebu njoo mara moja. Eti anko ameshakula?
Yes, dada. Hapo bado sijampelekea chakula, lakini nafikiri
Saa 8. Kamkaribisha tu. Saa 8. Maneno yake sasa.
Mnamjua?
Mjomba, karibu chakula mjomba. Chakula tayari ndani.
Niletee huku nje bana, mimi siwezi kula niinuke tena hapa, niko nafanya vitu vyangu hapa na nimeshaliwa mkeka, niinuke tena nipate nguvu ya kwenda kwanza mimi siwezi mambo ya kula, mnakaa kuna limeza mmezunguka zunguka, mnakula mara huyu mara hivi mara. Nipe na Nigeria zangu hapa hapa.
Nakuletea.
Ukitaka acha. Mtu anakuja unamsemesha semesha, mtu ameshaliwa mkeka.
Nimemuita amesema nimpelekee pale pale chakula.
Umpelekee nje?
Eh.
Ni mkubwa. Mpelekee tuone.
Okay, sawa.
Anko kwa kweli. Anko naye kulia nje. Sidhani kutakuwa kuna shida.
Shida gani? Sasa ni mtoto kwa kaamua kulia sehemu ambapo labda kuna hewa ya kutosha.
Kila saa ajabu. Kisirani chake hicho kinafanya
Sasa kama atakuwepo shida mtu mzima atashindwa kuzungumza.
wa kuzungumza wewe anko, kisirani chake tu kinafanya.
Wewe ndio unayemjua mjomba wako bwana.
Karibu chakula mjomba.
Alafu unaposhika sahani usishike unaweka kwa mikono kwenye sahani. Mikono yako inaaminika vipi bana? Wewe mikono unaweka vizuri kwenye sahani. Alafu chakula cha nani?
Chakula chako mjomba hichi.
Hivi nikuulize kitu, hivi walivyokuajiri hapa nyumbani, wewe ulikuwa umesoma hoteli nani huyu management? Ndio alisema amekuchukua kwenye shuleni uje kwenye kufanya kazi hapo.
Shida nini mjomba? Chakula hichi hapa kula.
Hivi wewe hamina ugomvi wewe? Na vipi na wewe? Chakula gani unaletea chakula kidogo?
Chakula kidogo wewe chakula cha mtoto wewe.
Jamani.
Alafu wewe umepewa kazi hapa, wewe ni mfanyakazi humu ndani. Wewe ni mfanyakazi kabisa humu ndani. Umesikia bwana?
Chakula kinatosha kabisa hichi. Unataka kusema chakula kidogo hiki mjomba?
Umesikia? Usinilinganishe tumbo lako na kwangu, umesikia bwana? Alafu nikiwa naongea sitaki ucheke, utakunasa kofi. Wewe utakunasa kofi.
Hapana mjomba, chakula ni kingi. Jana umebakiza chakula, juzi pia umebakiza. Unataka kusema hichi ni kidogo kweli?
Unataka kunipangia, unahemea wewe humu ndani, unahemea wewe. Hichi chakula si kama cha hivi chakula si kama cha mtoto.
Chakula kinatosha.
Hichi chakula si kama cha mtoto. Wewe nikikupa unashiba hiki.
Sasa mbona huwa unakibakiza mjomba?
Baba Kizakari, lini nimbakiza chakula mimi?
Jana umebakiza chakula kingi.
Sasa kama nimeshiba unanilazimisha nimalize.
Mjomba, chakula kinatosha, ni kingi.
Halo, nakwambia hivi.
Jana ukibakiza, juzi ukabakiza, bado unasema kidogo mjomba. Wewe ni mkorofi mjomba.
Alafu nilikuwa naongea mtaki kupumbavu sio? Sio kupumbavu sio? Nataka kunikondesha masikini ya Mungu, sina amani kabisa hiyo. Eh?
Sasa si bora nikakuwekea chakula
Jamani, hivi nyinyi mnataka kuniua? Eh?
Hapana mjomba.
Nilikuja mnene mimi, nimekuja mnene kabisa, nguo zinaenea zinanimana. Sasa hivi masikini ya Mungu. Nguo zote maskini hazinienei, napewa chakula kidogo kwa kusimangwa, natupiwa chakula. Mtu anakuja ameshika sahani hivi kalikumbatia hivi na mavidole kaweka, na anakuja kunikabidhi mimi. Kweli? Ungekuwa ni wewe kweli
Basi mjomba, tusije ukamwaga.
beba sahani hivi, unabeba sahani mavidole, unabeba sahani hivi, unabeba sahani hivi. Hivi unabeba sahani. Chakula kidogo bwana. Chakula gani?
Kidogo hichi chakula mjomba.
Nilisema.
Mjomba analalamika huyu, analalamika sana.
Chakula gani? Chakula gani? Chakula kidogo, wanakula chakula.
Nimewekea chakula kingi dada, analalamika kila siku.
Yaani
Chakula kinatosha kabisa, nakula anabakiza, bado anasema ni kidogo.
Watu wanajichana wenyewe ndani. Mimi napenda.
Mimi chakula nimeona ni kingi.
Haya mjomba, unakaa. Nimewekea chakula kinatosha kabisa, ni kingi.
Hebu nenda ukamhudumie, nenda ukamwangalie.
Bafu sana. Nazungumza. Kwa hiyo kumbe ni mbinu, ndio maana anacheka mbinu yao ya mimi kunikondesha. Maana chakula hebu angalia jamani. Hata nikitafuta majirani. Hii chakula mtu mzima kweli hichi. Hapa sina bugia kukasani kana nani. Na humu ndani nakwambia hivi, nipeni nauli niondoke. Siwezi kunyanyasika kiasi hichi. Hichi chakula gani? Chakula gani? Eti anakuja anajiwekesha na kasahani kwa juu kabakuli ili kunitishia kwamba msosi ni mwingi. Huu msosi si miezi mitatu, mtoto wa miezi mitatu. Hivi hawa wananionaje mimi jameni? Nakula hichi chakula lakini kwa basi, najua sishibi. Najua sishibi. Siwezi nikashiba masikini ya Mungu. Wao wanataka kuniua. Jaza kwetu Kasangezi unajaza. Yaani cheki, angalia. Angalia, eh? Chakula gani? Chakula yani unabani, yani mimi jamani. Ah! Wana nikonde, hii familia ninikondesha hii. Shangaa kabisa yani. Yaani wewe hivi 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 kwa hivi hivi.
Mjomba, wewe una changamoto gani lakini?
Eh?
Yaani una changamoto gani? Mbona makelele makelele, chakula hicho kinakushinda hata kula?
Wewe unavyoona hichi chakula mtu mzima hichi. Mtu mzima kabisa alokamilika anakula chakula cha namna hii.
Chakula chote umeletewa.
Hivi hivi mjomba, hichi chakula wewe unaweza ukashiba hichi chakula hiki. Si kama cha mtoto mdogo. Hii si mtoto wa miezi miwili ndo anakula hiki. Weka rumbesa. Alafu mfanyakazi wenu mmemchukua wapi? Sio amemaliza chuo gani? Sio chuo cha hotel management ndio mmemfanya mfanyakazi wa ndani. Ana roho mbaya huyo kijana, ana roho mbaya. Mara nyingi anaweka chakula kidogo. Sishibagi mimi.
Mjomba, kila siku unapewa chakula unabakiza tunamwaga. Juzi tukamwaga. Leo tena maneno. Tufanye nini?
Jamani, kwa nisishibe jamani. Mtu kashiba unamlazimisha aje? Unaona sasa?
Mjomba, lakini wewe
Sio mjomba, sasa unamlazimisha mtu ale ameshiba.
chakula chote hiki una tumbo gani cha kumaliza chakula chote hicho?
Wewe umejuaje? Kasangezi mimi Kasangezi nakulaga chakula cha hivi. Kasangezi nakulaga chakula cha hivi. Ah, wewe unajua nini wewe? Unajua mjomba, wewe unacheka. Huyu mfanyakazi wenu mtu mbaya sana, mfanyakazi wenu.
Sasa kakuletea chakula hapo unataka kumpiga na makofi.
Mbaya kabisa huyu. Huyu.
Kwa hiyo unaletewa chakula wewe.
Mjinga ni ujinga. Chakula kinaitwa cha hivi cha mtoto mdogo hivi. Chakula cha mtoto mdogo. Hichi chakula. Mimi aya, maharage sasa. Hamjaweka hata nazi. Yaani ah. Hivi nyinyi jamani. Aya, kachumbari.
Kachumbari jana uliniambia nini mjomba? Mara una asas tusikuwekee kachumbari. Sasa unataka tena. Tufanye nini sasa?
Kwa hiyo kama nilikuwa nimelewa nikasema nimelewa. Utaamini maneno ya mrevi? Unaamini maneno ya mrevi?
Ukimaliza kula mjomba, utakapoisha mimi nitakuongeza.
Sitaki mniongezee chakula chenu. Kuleni nyinyi, simataka kunifanya mimi nizohofeke. Eh? Nilikuja mimi hapa nilikuwa kibonge nafika paka huku. Sasa hivi nguo zote hazinienei masikini. Napita njiani nasema unaumwa, jamaa ndo nanyanyaseka. Eh?
Wazi nene maskini, angalia, angalia. Iko inafika huku nguo, inafika paka mguuni, fika paka mguuni. Sasa hivi haifiki tena, inazidi kupanda juu. Wewe nateseka sana. Asema kadogo kanapika. Napika vizuri sana. Ni ujinga ujinga wake. Kitulia huyu. Namtafutia kazi na nini? Zanzibar. Kwa Zanzibar kwa inaitwaje? Kizimkazi. Tafuta hoteli kwa kubwa, fanya kazi, pikia wazungu, watalii. Na nyinyi mkinichanganya mimi. Naenda kwa mtoto mdogo wangu. Naondoka. Anapiga simu, mjomba. Na hivi na yeye ni mtu wa vitu vitu, hadi kugonga garanganja, weka kubwa, weka.
Sawa. Sawa.
Au utakuwa bado anaendelea kula pengine.
Mjomba. Sasa mjomba, ukiamka ule chakula. Hii kula unalala, unakula unalala, utamaliza muda gani? Kuna nzi, kuna nini? Kula chakula maliza.
Mimi nishashiba. Niko full tank kabisa. Yaani paka mgesho kabisa.
Mjomba, wewe si ulikuwa unasema chakula ni kidogo.
Kwanza niko na malalamiko mengine mapya. Haka kabwana haka kafanya kazi, kumbe ni kajanja. Kumbe anataka kunionesha mimi ni mjinga. Akipakua chakula anakishindilia. Umeona? Anakishindilia. Ukianza kupiga kijiko unashangaa ngoma inazidi kuwa nyingi, inazidi kuwa nyingi. Kwa kweli huyo mfanyakazi sio mtu mzuri. Nimepika. Unacheki?
Lakini mjomba, mimi hii tabia naiona kabisa ni tabia endelevu. Naomba ishie tu hapa. Hapana, juzi tulimwaga. Umekuja hapa ukasema chakula ni kidogo. Nikwambia nikuongezee utaki, umeacha chakula. Leo tena tunamwaga. Kwa staili mjomba mimi hapa.
Yaani basi.
Basi kama mjomba ameshiba, hebu chukua chakula rudisha ndani.
Kwa nini nisishibe?
Hapana.
Nisishibe. Sasa mtu kama ameshiba.
Hivi chakula hiki kuna watu wanaohitaji kula chakula mjomba, sisi tunamwaga chakula kweli?
Sasa mtu asishibe sasa, mtu asishibe sasa. Kama kilikuwa ni kingi, chakula kingi cho hujakiona rumbe sasa hivi. Huyu mfanyakazi akaleta rumbe sasa hivi. Nimekula nimeshiba.
Mjomba, kwa staili mimi kukuvumilia ni ngumu. Kabisa kabisa hivi? Hapana.
Eti hapana. Mtu asishibe. Alafu maswala mtu amelala mnakuja kumuamsha na starehe zake. Unajua nilikuwa naota ndoto gani mimi hapa? Eh? Mbona mnaharibiana ndoto jamani?
Hapana mjomba. Itafikia stage utakuwa unajipakulia chakula mwenyewe.
Eh? Unasikia eti nitakuwa jipakulia chakula mwenyewe. Mfanyakazi ana kazi gani huyo mfanyakazi? Ana kazi gani huyo mfanyakazi? Mnamlipa wa nini mfanyakazi? Alikuja hapa amekonda konda, japokuwa nimemkuta nimesikia story zake, mimi nimepata story zake. Alikuja mwembamba mwembamba tu sasa hivi. Sasa kwa taarifa yenu namfukuza kazi. Namfukuza kazi. Hana kazi. We Jackson, huna Jackson njoo. Njoo. Jackson hana kazi.